Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na hii leo basi tunaenda moja kwa moja kwenye neno tupate kuendeleza. Kama vile nilikwambia, napenda mambo ya msururu siku hizi. Kwa hiyo basi nikawa nimekuahidi kwamba nitajitahidi niwezavyo. Siku ya Ijumaa peke yake ndio tuliweza kuenenda katika pita pita, lakini basi tumerejelea katika himizo letu. Kwa hivyo kila siku asubuhi saa 12 alfajiri basi tupatane papa hapa kwenye himizo letu na itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, na nikiwa na wingi wa matumaini kwamba Mungu amekulinda. Ni wiki mpya, Jumatatu ya leo. Mungu ni mwema katika hali zote. Hapo jana tukawa na mkutano wa kufana wa Yada Worship Fest pale Roasters, na nashukuru sana kwa wote ambao waliweza kufika. Kwa wewe ambaye ulifika, nashukuru Mungu kwa ajili yako, na kwa wewe ambaye hukuweza kufika, there is always next time, usi miss tena next time eh. Kwa hivyo nashukuru sana kwa wote ambao wamezidi kwa pamoja nasi na Mungu azidi kuwatenda wema. Kumbuka basi tulikuwa pale na Babete, kulikuwa pale na waimbaji kama Edith Wairimu, kukawa na Folabi all the way kutoka Nigeria na wengineo wengi, na nashukuru sana Mungu kwa ajili ya kazi yake. Watu wameokoka, watu wamempokea Kristo, watu wametiwa moyo, na hakika sifa na utukufu ni kwake Jehova, kwa sababu si mimi nitendaye, bali ni Mungu atendaye ndani mwetu. Kwa hivyo karibu tupate kuenenda kwa pamoja, ikiwa basi ni asubuhi njema. Najua sitaki kupa stori nyingi, maana najua watu ndio wanaamka kuanza shughuli za wiki, na mimi bado niko likizo, lakini hata kama niko likizo, niruhusu tu nizidi kukupa neno lake Mwenyezi Mungu, maana neno haliendi likizo. Kwa hivyo fungua nami tutapata kuendeleza. Hapo jana tuliweza kusoma katika kitabu hiki cha Mwanzo, na niruhusu leo tuende katika sura 39 mstari wa kwanza hadi wa tano, chapter 39 verse 1 to verse 5 of Genesis. Na kabla pale, kumbuka huyu hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, and make sure hapa chini ya video hii kuna neno subscribe. Click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, na vile vile pia copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo chini hapa kuna neno subscribe, just click hiyo neno subscribe in case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Naam. Niruhusu basi moja kwa moja katika kitabu hiki tusome kitabu cha Mwanzo 39. Bila sema kwamba niruhusu nisome kwa Kiingereza. When Joseph was taken to Egypt by the Ishmaelites traders, he was purchased by Potiphar and an Egyptian officer. Potiphar was captain and guard for Pharaoh and the king of the home of his Egyptian master. Potiphar noticed this and realized that the Lord was with Joseph, giving him success in everything he did. This pleased Potiphar, so he soon made Joseph his personal attendant. He put him in charge of his entire household and everything he owned. Verse 5. From the day Joseph was put in charge of his master's household and the property, and the Lord began to bless Potiphar's house for Joseph's sake. All his household affairs ran smoothly and his crops and livestock flourished. Utaendelea pale verse 6. Biblia inaongea kuhusu kila kitu ambacho Yusufu aliguza, kila kitu ambacho Yusufu alifanya kilifaulu mikononi mwa Yusufu. Aliweka kila kitu mpaka Potifa. Yani nilikueleza hapo jana kwamba ili Potifa afike mahali aridhike, aone kwamba nikiweka mikononi mwa huyu kijana hizi vitu zinanawiri, then inamaanisha kwamba alikuwa amechunguza kwa muda na akagundua hii si bure tu. Ukiona vitu zinafaulu hivi si bure tu, ni Mungu akona huyu kijana. Na Potifa akaamua, hata akiwa wewe ni siri kwamba ukifika mahala ambapo kuna kitu ambacho ukipatia, ukiweka so and so in charge vitu zinanawiri, ni vema basi umpatie kila kitu. Kwa mfano sasa hivi nikiachia Mungu mambo yangu na nione yanafaulu, nimwachie kazi nione kazi inafaulu, nimwachie huduma nione huduma inafaulu. Sasa mbona nisimwachie kila kitu? Mbona watu wafika mahali tuachia Mungu vitu fulani na zingine hapana? Na ndiposa huwa naangalia nasema tunafanya makosa sana wakati ambapo unaamini Mungu akuponye malaria, unaamini Mungu akuponye typhoid, lakini unapopata ugonjwa kama homa huamini Mungu, unaona hii ni kidogo, hii si ya Mungu kuponya. Haya, na mwingine naye anaamini Mungu kwa ajili ya malaria, lakini ikifika mahali pa kansa, saratani, ai, anaona hapa Mungu hawezi ponya. Ikifika kwa ukimwi, anaona hii imezidi Mungu. Nani alikwambia kuna kitu kinamshinda Mungu? Anyway, haikuwa niende kule, lakini basi kile ambacho natafakari katika neno la Mungu hapa ni kwamba chochote ambacho Yusufu kiliweka chini ya Yusufu kilinawiri, na Potifa akagundua hayo na akaweka kila kitu mikononi mwa Yusufu akitaka kinawiri, na kweli alipoweka mikononi mwake viliendelea kufaulu, hivi tu viliendelea kufaulu, mambo yakawa yako sawa. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale, yote yakanawiri, akafaulu.
Na nikawa na tafakari hivi. Yusufu wakati kila kitu kilikuwa kinanawiri, wakati Potifa alikuwa anampenda, of course alikuwa amepitia changamoto, wakati ndugu zake walimkataa na kadhalika, amefika mahali ameuzwa, amekasirika, amesikia vibaya, lakini mwisho wake napata kuona kwamba akafika mahali za kila kitu kimeanza kuwa nywee, mambo yote yameanza kuwa laini. Na nikawa na tafakari hivi, when things are okay in your life, wakati ndoa yako mambo yako sawa, mme wako anakuja nyumbani mapema, kama ni maholiday anakupeleka ma out, ma weekend mnajienjoy. Wakati mambo yako sawa, biashara yako imenawiri, faida inaingia, wakati mambo yako sawa, kazi zako zinaendelea vizuri, hali yake inaendelea sawa, ni wakati uwe makini sana, maana huenda wakati huo shetani anavizia. Naamini kwamba Yusufu wakati kama huu hakujua kwamba kuna wakati waja, wakati ambapo mke wa Potifa atafika mahali aanze kuona kumbe Yusufu alikuwa mrembo. Wakati alikuja alikuwa kijana kametupwa, kwanza unajua wakati umekasirika, una stress, unaona ni kana kwamba hakuna mtu anakupenda, wakati huu unakaa sura mbaya. Na mwangalie Yusufu ambaye alikuwa amefika mahali anakaa sura mbaya, mambo yamemwendea segemnega, anajiuliza hadi lini na kadhalika, lakini hakujua wakati huo. Alafu akafika mahali akaoga na maji ya nyumba ya Potifa, kamwili kakarudi sawa, akakula kama yai pale, kamwili kakarudi sawa. Mke wa Potifa akaenda akasema, "Ii, kumbe alikuwa ni kitu." Mama, kwa nyumba yako kumetulia, kabla mzee wako afike mahali agundue, ah, kumbe huyu maid ni shida walikuwa tunazo, kumbe anakuanga msupu. Yani kuna wakati ambapo unapata alifika mahali akasema, ah, kumbe. Na ndiposa ningependa kuambia hivi, when things are okay, when everything is working on well, biashara yake inaendelea vizuri, ndoa yake imesimama, huduma ina grow haraka haraka, huo ndio wakati wahitaji kuomba sana, kwa sababu wakati huo ndio shetani basi anavizia, anapanga mipango yake. Wao unaona mambo yako sawa, lakini huo ndio wakati wahitaji kufunga sana na kuomba. Huo ndio wakati wahitaji kumtafuta Mungu zaidi, kwa sababu wakati huo ndio shetani anakupangia. Maana nikimwangalia Yusufu, Yusufu alijua kwamba mi nishafika kweli, ndugu zangu hawakunitaka, lakini Mungu amenipangia haya, mimi nimefika. Hakujua ataenda jela, hakujua kwamba mke wa Potifa ana nia ya kumwingiza jela, hakujua kwamba yatakuja kumpata mengi. Kwa hivyo ningependa kujuza wewe, when everything is right, wakati unajua, mara nyingi tabia ambayo tunayo kama walokole ni kwamba tunamkimbilia Mungu wakati kimeumana, wakati mambo yako sawa, we don't remember about God, lakini kikishaumana ndio tu wakati tunamkimbilia Mungu, wakati tunaenda kwamba Mungu tufanyie hivi, inakaa ni kama emergency. Na umekuwa na wakati huu wote. Ningependa kujuza asubuhi ya leo kwamba wakati huu mambo yako sawa, labda mambo yameharibika kwako, ni wakati mwendee Bwana. Biblia inasema kwamba is anyone among you afflicted, then pray. Kwa hiyo basi wakati affliction ipo, omba, lakini hata wakati ambapo haijakuja, wakati mambo yako sawa, ni wakati pia uombe zaidi, kwa sababu you never know what the enemy is planning for you. Kwa hivyo ni wakati uombe, kwa sababu kuna njama inapangwa dhidi yako, kwa sababu unapoomba wakati mambo yako sawa, utakuwa umejiandaa enough. Have you ever known kuna kipindi kinafika? Have you ever known kuna wakati unafika mambo yanakuwa magumu, hali inakuwa nzito to an extent hata ukifungua kinywa kuomba ni kilio tu kinatoka. Of course we need to pray, lakini kuna wakati kinafika mahali kimeumana mpaka unasikia tu wakati unafungua mdomo hivi ni kulio unalia kwa sababu ya machungu ambayo unapitia. Nafikiria wakati Yesu alifika mahali akasema, ai, ikiwezekana kikombe hiki niepuke. Alikuwa anakipitia, alikuwa anakipitia. Kwa hivyo kuna kipindi kama hicho maishani, lakini nikujuze asubuhi ya leo kwamba kabla ifike pale, kabla ifike huko, ni wakati uweze kuomba, maana saa yaja, kuna muda waja, kuna milima na mabonde katika maisha haya, na Mungu ameruhusu iwe hivyo. Wakati mwingine isipokuwa hivyo, tutakuwa na kiherere na kiburi, tutamsahau Mungu. Lakini basi Mungu anisaidie kwamba wakati mambo yako nywee, wakati hali iko sawa, bado nimsongee Mungu zaidi. Wakati hali imekuwa si hali, bado nimtafute Mungu zaidi, maana kuna siku yaja, ipo siku. Kwa hivyo pote pale ulipo, sijui nazungumza nani asubuhi ya leo, lakini when things are right, when things are okay, when things are smooth, wakati huo mtafute Bwana zaidi, maana you never know what the enemy is planning behind the screen au behind the scene. Kuna mengi anapanga, lakini kile ambacho najua ni kwamba greater is he that is in me than the one that rules the world. Kwa hivyo yule aliye ndani mwangu ni mkuu kuliko anayetawala ulimwengu huu, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Katika yote nikwambie hivi kwamba when things are okay, wakati mambo yako sawa, unaona yanaenda nywee, ni lipi ambalo wastahili kufanya? Je, ni tahadhari ipi wastahili kuchukua? Maana kuna kesho. Mungu atusaidie. VMM, nikumbushe kwamba iwapo ungependa kusemezana nami pale tuombe kwa pamoja, nambari yangu ya simu ni 0722 174, samahani, 0722 24 39 49. Nimezoea studio mpaka karibu nipeane ya studio. Naam, nambari ndio hiyo, nirudia tena 0722 24 39 49. Yaani 0722 24 39 49. 0722 24 39 49. Make sure umesubscribe kabla uondoke hapa. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link iko hapa juu and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Bye bye, God bless you, I love you all. Shalom. Subscribe, eh?